E bwana, hili ni game kamili na tupo hapa kwa ajili ya kumzungumzia Clatous Chota Chama ambaye anahusishwa kwenda Young Africans. Nipo hapa Mr. Reporter NASSIB MKOMWA, lakini pia yupo Hans Rafael Mombek, mwenyewe anajiita Talisman. E bwana Hans, uko poa ndugu yangu?
Yeah. Niko poa kabisa, niambie Nasibu.
Mimi niko fresh weekend.
Fresh kabisa.
Na leo tumeamka na taarifa ambayo kila mtu anatamani kujua.
Tumeenjoy.
Clatous Chota Chama ambaye anahusishwa na klabu ya Young Africans, ambaye amecheza kwa muda mrefu pia ndani ya kikosi cha Simba kwa hapa Tanzania, kwenda Yanga. Simba kumpoteza Chama, kuna kitu wanapoteza kwenye timu yao?
Well, nadhani katika uwezo wa Chama Simba wangetamani kuendelea kubaki na Chama. You know Chama ni gifted, amebarikiwa kweli kweli. Ana vision kubwa sana.
Yeah.
Technically ni one of the best. Akiwa na mpira ni ngumu sana kuchukua mali.
Yeah.
Mguu wake wa kulia una mamlaka sana, anaweza kuwachukua watu wawili watatu afu akafanya vitu vinatokea. Amebarikiwa jicho la kuona goli. Ni tunasema ni asista mzuri, yani unapohitaji msaada basi Chama yupo kwa ajili ya kumpa mshambuliaji yoyote msaada.
Yeah.
Ndio maana ya kuassist. Kwa hiyo kwa profile na quality ya mchezaji kama huyo unatarajia kwamba Simba wangetamani kuendelea kubaki naye, lakini ukirudi katika uhalisia, Chama amekuwepo Simba kwa zaidi ya miaka 6 tunazungumza, kuelekea misimu 7.
Yeah. Yeah.
Ina maana wamemuona. Sisi kwa picha ya kawaida tunaweza kuwa tunamuona Chama ni mzuri, si ndio? Kwa picha, kwa macho ya kawaida uwanjani, lakini inawezekana kuna vitu vingi sana nje ya uwanja ambavyo vinaendelea ambavyo vinamuhusu Chama na Simba.
Yeah. Yeah.
Tumesikia mara kadhaa anafungiwa, mara kadhaa sijui amekuwa anahusishwa sijui kuihujumu timu. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinatokea. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kupelekea mpaka Simba wakaachana na Chama. Mi binafsi sidhani kama Simba wamekosa hela ya kumpa Chama kwamba asaini mkataba mpya. You know, Simba wamemchukua Chama toka 2018, wamekuwa wanampandisha mshahara, wanampandisha, wanampandisha. Mpaka ile tunavyozungumza Chama alikuwa analipwa dola 11,000 kwa mwezi, ni zaidi ya milioni 28 za Kitanzania. Simba pale wameondoa mchezaji ambaye alikuwa analipwa dola 20,000 na hachezi, Luis Miquissone. Do you think Simba wamekosa dola 14,000 au 15,000 ya kumpa Chama? Mi binafsi nadhani Simba imefika hatua wameona kwamba tunahitaji kujenga timu mpya ambayo itakuwa na wachezaji wenye damu changa na ambao wako committed na timu na ambao watakuwa wako aware na team.
Hapana, hajakosa.
That's why wameamua kuachana na Chama.
Okay, sawa. Hans amezungumzia kwamba Chama sio kwamba fedha ndizo ambazo zimemuondoa Simba, bali Simba wenyewe atakuwa ameamua kuachana na Clatous Chota Chama. Mimi swali langu moja kwa Hans, assist ambazo amezitoa msimu uliopita pale Simba, lakini pia na mabao ambayo amefunga msimu uliopita pale Simba, yeye ni wa pili kwa ufungaji, kwa maana ukimtoa Saido Ntibazonkiza ambaye pia amepewa thank you ya kuondoka ndani ya Simba. Simba wanaweza watapata mtu ambaye atawapa assist na pamoja na mabao ambayo Chama amefunga na ametengeneza msimu uliopita.
Nadhani sasa kwenye kupata mtu ni swali pana na gumu kidogo, kwa sababu Simba wamekuwa hawafanyi vizuri kwa madirisha karibu 6 yaliyopita mfululizo.
Yeah.
Kwa maana hawafanyi vizuri kwenye dirisha la usajili, kwenye madirisha tofauti ya usajili, you understand?
Tofauti, yeah. Yeah.
Kwa hiyo inanipa ukakasi kujibu moja kwa moja kwamba Simba watapata mtu sahihi wa kwenda kuziba pengo la Chama. Chama ni Chama na ni ngumu sana kupata kopi ya Chama, you understand? Kwa sababu barani Afrika kina Chama ni wachache.
Yeah.
Sasa tunazungumzia uwezo wake sasa uwanjani, tuachane na mambo mengine nje ya uwanja.
Sawa, umesema ni wachache Chama.
Yani kopi sasa ya Chama uwanjani ni wachache sana barani Afrika. Kwa hiyo inawezekana unahitaji wachezaji wawili mpaka watatu kuja kumpata Chama au kuipata robo tatu ya Chama, you understand? Kwa sababu vision ya Chama ni kubwa sana.
Yeah.
Ingawa Chama naye ana mapungufu yake kwamba timu ikipoteza mpira sio dynamic presser. Yani anakuwa ni abiria ya sio presser mzuri, hawezi kupress kwa usahihi.
A press.
Kwa hiyo Mkiwa ni wachezaji 11 uwanjani, wachezaji 10 waliobaki wanatakiwa kuwa wanafanya kazi kama punda, kwa sababu timu ikipoteza mpira, Chama ni abiria, you understand?
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na timu ambayo ina vijana wengi ambayo wana energy ya kupress na kukava eneo kubwa sana la uwanja ili kuweza kuziba pengo la Chama, lakini akiwa na mali mguuni, my friend, and then unakwenda kuhangaika sana kuchukua hiyo mali.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kitu kinachotokea. Kwa kukamilisha swali lako, Simba watajaribu kwa Joshua Mutale, kwa sababu Joshua Mutale, he is a number 10.
Yeah.
Yes, amekuwa anatumika wide huko alikotoka Zambia, lakini by nature he is a number 10.
Yeah. Namba 10.
Yeah.
Sawa, ukipewa nafasi ya kuwa kama kiongozi, uamue swala hili la Chama. Wewe umesema kwamba kumpata Chama itakubidi madirisha mawili mpaka matatu, kwa sababu Chama pia ni wachache, wachezaji kama Chama ni wachache Afrika. Kwa nini unamwacha sasa mchezaji kama Chama? Wewe ukipewa panga kama kiongozi, unaambiwa bana, amua kwenye hili swala la Chama. Unabaki naye, unamwacha aondoke?
Kiongozi wa Simba.
Yeah.
Ndio sasa nimekwambia, kama umenielewa mwanzoni, kwamba ina depend katika ubora. Kama ni kiongozi yeyote atatamani kuona Chama, lakini kwa sababu Simba amekuwa na Chama kwa muda mrefu na tumekuwa tunasikia masakata, mara amefungiwa, mara utovu wa nidhamu, mara anaihujumu timu.
Yeah.
Inawezekana kuna vitu vingi nje ya uwanja ambavyo sisi hatufanyije, hatuvijui. Kwa hiyo kama mimi ni kiongozi wa Simba, nitaangalia katika sekta zote mbili, katika upande wa nidhamu na katika upande wa quality.
Yeah.
Katika upande wa quality siwezi kumkata Chama, lakini kama ana matatizo nje ya uwanja and then namkata, kwa sababu always kikubwa ni timu. Hakuna mtu mkubwa kuliko
Team.
guys. Niwakumbushe kitu kimoja, pamoja na ubora wa Chama, lakini ndio huyu Chama ambaye amekuwa anawaendesha viongozi wa Simba. Kuna kipindi amekuja kocha kutoka Brazil, Robertinho.
Yeah.
Mechi ya kwanza dhidi ya Mbeya City, Chama ametolewa kwa sababu halikuwa hawezi kufanya pressing.
Nakumbuka.
Mbeya City kwenye counter attack wanawafikia Simba jinsi ambavyo wanajisikia. Robertinho amemuondoa Chama. Watu pale pale wamemvaa Robertinho. Watu wanakuambia Robertinho anatakiwa kuingia kwenye mfumo wa Chama, sio Chama haingie kwenye mfumo. Sasa bro, hivyo ni vitu ambavyo vinakuonyesha kwamba Chama alikuwa ni mkubwa kuliko timu.
Yeah.
Kwa hiyo imefika hatua sasa viongozi wa Simba wanaona muda umefanyaje? Umefika kwamba Chama maybe anataka kumove on na sisi tujenge timu nyingine ambayo itakuwa na vijana wengine ambao wako committed.
Okay, sawa. Move ya Chama kwenda Yanga ina impact yote kwa Yanga kibiashara, lakini kitimu pia?
Well, yeah, katika vitu vyote ulivyozungumza ina impact. Chama kibiashara, I think Yanga watauza sana jezi, na kama watatengeneza jezi kabisa ambayo ina jina la Chama, basi watauza sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye wengi wanamtamani kuwa naye.
Yeah.
Kwa hiyo katika upande wa biashara itakuwa ina thamani sana na itakuwa ina mvuto, lakini pia itakwenda kuongeza thamani ya klabu ya Yanga. Yaani kama Yanga thamani yao ilikuwa ni milioni 200, basi inakwenda kupanda mpaka milioni 250 au 300. So kuna kitu kikubwa ambacho kimefanyaje? Kimeongezeka. Pili, Chama ni aina ya mchezaji ambaye Yanga walikuwa wanamuhitaji sasa kiufundi. Kama unakumbuka wakati Yanga wanakwenda kucheza na Mamelodi, walimkosa Pacome Zouzoua, walimkosa Khalid Aucho na Kouassi Attohoula Yao. Lakini tuzungumzie kwenye position ya namba 10, walimkosa mtu kama Pacome Zouzoua. Kwa maana creativity yote ya timu ilibaki kwenye miguu ya Stephane Aziz. Na Stefani ni fear factor. Mamelodi walikuwa wanajua how good he is. Kwa hiyo wakawa wanajaribu kumdhibiti. Lakini Stefani alikosa mtu ambaye ana creativity kama ya kwake. So Pacome hakuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga walitamani kuwa na mchezaji kama Chama ambaye angeweza kuziba pengo la Pacome. Ni kweli Chama ametumika sana. Ameanza kuonesha kama anachoka. Lakini ni issue ya management. Msimu una mechi 30 za ligi. Unaweza ukaamua Chama ukampa mechi 15 au 20. Alafu hizi nyingine 10 au 15 ukamwambia pumzika, refresh. Na kupa game 15 tu za maana. Chama akiamua kubeba mchezo mzima, anaweza kuamua mechi yoyote kwa miguu yake. Nenda kaulize Jwaneng Galaxy juzi hapo alichokutana nacho kwa Mkapa.
Kwa ni moto.
Mimi nakwambia sijai kuona performance bora ya Chama kama ile ya Jwaneng Galaxy. One man army kaiteketeza Jwaneng yote.
Na ni kwa sababu hapa alikuwa toka kumfungia kapumzika sana, unamleta dhidi ya Jwaneng. Kwa hiyo ni issue ya management. Yanga wanaangalia bana, huyu tutamanage vipi? Hatukupi mechi 30, 15 au 20 za maana. Hizi nyingine zote utapumzika, utarefresh. Chama anakuofa kitu.
Anakuofa.
Kumbuka wana Stefani, wana Pacome, wana Max Nzengeli. Boradinho naye anatajwa kujoin Yanga. Hao wote watakuwa na rotate. Leo kaanza Pacome, kesho Chama benchi. Leo kaanza Azizi, Chama pembeni, Pacome katulia. Leo Pacome, Azizi benchi, Chama yupo. Ni issue ya rotation. Hata ukiangalia timu ambazo zinashindana na hivi vilabu vyetu Simba na Yanga, sio na Azam kimataifa. Mamelodi, Al Ahly. Leo unaweza ukajiandaa bwana, naenda kukutana na Al Ahly ambayo ina Majid Hafisha, ina Amri El Sulia na Aliou Dieng. Afu nashangaa wamekuwekea Marwan Atia, kuna Koka. You understand? Yaani viungo wote uliojiandaa nao.
Afu wote wana ubora ule ule.
Afu wote ni bora vile vile. Sisi vilabu vyetu havina huo upana wa kikosi.
Yeah.
Yaani hiyo depth haionekani. Sasa Yanga wanachokitafuta sasa hivi ni kwamba tunakuwa na quality ambayo inashabiana. Kikosi chetu kiwe kipana. Issue ya management, Chama tutakupa mechi kadhaa ili ukauwashe moto.
Sawa, kwenye mfumo wa Gamondi akihitaji kuwatumia Chama, Pacome na Aziz Ki kwa pamoja, anaweza kuwatumia kwa maana ya mfumo wa Miguel Gamondi. Ukimtazama kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, michezo ya CAF Champions League pamoja na michezo kadhaa ya kirafiki ambayo amecheza, anaweza kuwatumia wote kwa pamoja, na kama akiwatumia wote kwa pamoja, nani anakwenda kuathirika moja kwa moja, kwa maana kwenye ile safu ya mbele, kwa maana ya Clement Mzize, kuna Joseph Guede pamoja na Musonda.
Kocha wa Yanga mara nyingi sana anatumia 4-2-3-1 na ni mara chache sana anatumia 4-3-3, na mechi dhidi ya Mamelodi alitumia back 3.
Yeah.
Kwa mifumo yote ya Gamondi naielewa vizuri. Kwenye ukitazama mechi nyingi Yanga wanakuwa ni dominant, kwa maana wanazidominate timu nyingi sana na hususan ligi kuu. Kwa mechi nyingi sana timu huwa zinakaa nyuma kumsubiri Yanga kwenye counter attack.
Yeah.
Kwa hiyo coach Gamondi anaweza kuopt kwenda na viungo washambuliaji wote wanne, kwa maana Max Nzengeli awe pembeni upande wa kushoto, Pacome awe pembeni kwa upande wa kulia, halafu umeona anakuwa na Stephane Aziz Ki, ana Clatous Chota Chama na Khalid Aucho.
Yeah. Yeah.
Aucho ndo atakuwa defender zaidi, sio kama unanielewa?
Yeah. Na defense. Yeah.
Ana defend zaidi. And then una namba 10 mbele yake sasa ambao ni wanne ambao wanaloteti, wawili wako pembeni, wawili wako katikati, afu mbele una mshambuliaji mmoja.
Yeah. Itakuwa ni balaa. Hapo unaweza shangaa timu imekuja imechukua chuma tano.
Lakini huwezi kwenda kucheza vile dhidi ya Mamelodi, dhidi ya Al Ahly, huwezi kuweka idadi ya viungo wote hapo.
Au unakufa nyingi.
Sasa ina maana wewe utakuwa una shida ukicheza na hizo timu ambazo ni nzuri kwamba mtapishana. Unahitaji kuwa na balance ya kiulinzi na ushambuliaji, kwa maana lazima Mudathiri awepo, Khalid Aucho awepo, and then utaangalia Maxi, Chama, Azizi au Pacome, Chama, Max. You understand? Alafu mbele ni Prince Dube. Ni issue ya balance, lakini kama unacheza sijui na JKT, sijui Ruvu Shooting, ni timu ambazo unakwenda kuzidominate alafu upo kwa Mkapa, unaweza ukaweka viungo wote wanne washambuliaji afu ukaenda na kiungo mmoja mzuiaji na mshambuliaji wa mwisho. Ina maana wewe possession ni ya kwako, una create nafasi unavyojisikia, unafunga magoli jinsi unavyojisikia.
Sawa, huyu Chama ambaye anazungumzwa kwenda Yanga ni mchezaji ambaye amecheza Simba kuanzia mwaka 2018. 2022 akaenda Berkane akacheza miezi 6 akarudi tena ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bila shaka mashabiki wa Simba wanamfahamu na wanamtambua kama legendari. Movement ya kutoka Simba kwenda Yanga, Chama atatambulika kama legendari wa Simba, sababu tumeona pia hii imetokea kwa Jonas Gerald Mkude ambaye alicheza Simba muda mrefu sana, lakini sidhani kama hivi sasa wanamuimba kama legendari wao kama ambavyo watakuwa wanamuimba Boko ambaye ametoka timu kubwa amekwenda kuwa coach kwenye timu za vijana.
Hey, swali gumu sana.
Yeah.
Lakini kiuhalisia NASSIB MKOMWA, always Chama tabaki kuwa legend wa Simba.
Kwa huu utani wa jadi wa Simba na Yanga.
Sasa hiyo ndo shida kubwa iliyokuwepo, lakini unajua misimu 7, 6 mpaka 7 ambayo ameitumikia Simba kwa mafanikio makubwa. Simba imechukua ubingwa, Simba imefika quarter final, Simba imefanya vizuri kwa kila namna.
Yeah.
Hakuna namna unaweza ukauacha mchango wa Chama. Ni mchezaji ambaye alipendwa sana. Mi nadhani kama wanamtem Emmanuel Okwi ni legend wa Simba, basi Chama pia naye ni legend wa Simba. Yuko pale ametulia. Hata kama ataenda Yanga atatumika misimu miwili au mmoja au mitatu, lakini bado Simba watamtambua Chama kama legend wao. Ndivyo kama ilivyokuwa kwa Haruna Hakizimana Niyonzima, ni legend wa Yanga.
Lakini yeye alienda Simba akarudi Yanga.
Alienda Simba, ndiyo Chama atabaki kuwa legend wa Simba.
Bana, mnakubaliana na maneno ya Hans Rafael Mombeck mwenyewe anajiita Talisman kwamba Chama akienda Yanga atasalia bado kama legendari wa Simba Sports Club. Bana, hicho ndicho ambacho tulikuwa tunakizungumza hii leo kwenye game kamili, na ulikuwa nami mshikaji wako na Mr. Reporter NASSIB MKOMWA, lakini pia Hans Rafael Mombeck. Tukutane wakati mwingine hapa hapa Crown Media.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.